Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani, tunafanya utangulizi kidogo kuhusu khutba yetu ya leo. Ibadallah, leo ni tarehe 30 ya mwezi tukufu wa Muharram mwaka 1447. Sisi kama Waislamu tunafaa kukumbushana hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam au kuhama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mji wa Maka kwenda Madina. Sisi Waislamu ni darsa kubwa kwetu kukumbushana hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almuslimun, hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na tamhidi ama utangulizi makubwa mawili ambaye ilikuwa inaambatana na ufunuo au mwelekezi kutoka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ya kwanza, i'dadul muhajirin bitarbiyatin imaniya qawiyya amiqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra alifanya maandalizi. Ya kwanza, kuwapanga, kudiarisha muhajirin. Muhajirin ni wale ambao wasahaba ambao walikuwa mji wa Makka wakalazimishwa kugura kwenda Madina, na wale ambao walikuwa Madina na wakakaribisha Mtume Muhammad na masahaba zake wanaitwa Ansar, ni usaidizi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alidiarisha masahaba kabla ya hijra. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawwi'annahum fid dunya hasana wa la ajru al-akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Wale masahaba ambao walihama kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu baada ya kudhulumiwa, Allah anasema tutawapatia duniani maisha mema na kesho akhira tutawapatia pia mwema, na ile ya akhira ndio kubwa sana, laiti wangelijua. Thumma inna rabbaka lilladhina hajaru min ba'di ma futinu. Nyingine Allah anatuambia kisha wa wale ambao walihama baada ya kufitinishwa, yani baada ya kuteswa, kisha wakafanya jihadi, wakapigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasabaru, na wakafanya subra, Allah Subhanahu wa Ta'ala ala hakika atawarehemu. Jambo la pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kabla ya hijra ni al-i'dad fi Yathrib, kudiarisha wale watu ambao walikuwa mji wa Madina. Ilikuwa inaitwa Yathrib kabla Madina. Yathrib ni jina ya mtu ambaye Mwarabu alikuwa anaishi hapo kitambo, zamani zamani. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukukuja, ndio ikaitwa Madinatul Munawwara, ile mji ambao amemetemeta kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hijra ibadallah, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kudiarisha hiyo ya gani? Ya kwanza tumesema kudiarisha wa muhajirun kiimani sawa, ili waweze kustahimili dhiki na shida na ghamu na hamu yoyote ambaye inaweza kuwa inaambatana na wao. Jambo la pili ni kutayarisha wale walikuwa Madina ndio waweze kukabili, kukaribisha na ile idadi yoyote ambayo inatakiwa waweze kusimama. Hijra ibadallah, ni nini hijra? Ni tadhiya, kugura, kuhama, kuacha nyuma familia, jamii, mali, watoto, ardhi, kila kitu. Ni tadhiya, kujitoa na kufanya subra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa khatawat, khatwa baada ya khatwa. Khatwa ya kwanza, hijratul muslimina ila al-Madina, vile Waislamu wameweza kuhama kwenda Madina. Baada ya hawa Makureshi walioona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa amekuwa na wafuasi wengi huko Madina, Ansar, na dini yake imeenea kila mahali, wakaanza kuadhibu maradufu wale ambao masahaba walikuwa Makka, aina yoyote ya adabu, kufunga, kutenganisha bibi na bwana na watoto, kunyang'anya mali na mingineyo. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha masahaba wake waende wapi? Madina. Wakaanza kuhama wakijificha, kila mtu anaacha mali yake nyuma na kila kitu alikuwa anapenda dunia hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaanza kuhama wakijificha. Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardahu alikuwa anataka kwenda na wao, Mtume Muhammad akamkataza akasema, la, wewe hutaenda na wao, wacha wao waende. Allah anatuambia lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Wapewe wafaqara wahajirin, wale ambao walitolewa manyumbani kwao, yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, wakitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake. Wayansuruna Allah wa rasulahu ulaika hum sadiqun, na wakasaidia mwenye mtume wake. Hawa ndio waumini wa kweli. Hiyo ndio nukta ya kwanza. Ya pili, hatua ya pili, ittifaqu Quraish ala qatli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hawa Makureshi walijua ya kwamba hawataweza kuzuia kamwe wasahaba waende Madina. Wanajificha wakitoka, wameanza kutoka tayari. Hapo ndio wakaamua kukata kata kumuua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakakata, wakaita mkutano kubwa Dari Nadwa, akashauri tutamuua, tutammaliza namna gani huyu mtu? Kisha wakakata kauli watamuua, wakakubaliana hivyo, watamuua namna gani? Wamesema wa vijana wa Arabu wote tuwajumuishe, wakuwe na panga, wazingire nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati anapotoka nje wamweze kukatakata yeye kipande kipande, ili Waarabu au makabila yake wasiweze kulipiza kisasi, juu watu wake hawataweza kupigana na Waarabu wote. Allah anatuambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Kumbuka wakati walipokupangia mpango wale waliokufuru, wakufunge au wakuue au wakutoe. Wamepanga mpango yao na Mwenyezi Mungu amepanga mpango yake. Wallahu khairul makirina, kwa hakika Allah ni mbora wa mipango. Jambo la tatu, ibadallah, hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amejulishwa kenye wamesikizana na Arabu, wameafikiana, akapatiwa wahi, akaanza kwenda Abu Bakar radhiallahu anhu warda, akamwelezea kenye inajiri. Baada ya hapo Abu Bakar radhiallahu anhu akamuuliza suhba ya Rasulullah, ewe Mtume, bwana Mtume, nikufuate tuende pamoja? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema as-suhbata, naam, utaenda na mimi. Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardahu amelia, machozi imetiririka kwa furaha ya kukuwa na marafiki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuenda Madina. Hapo hapo ndio walianza mpango ya safari, wakaleta ngamia mbili ya kupanda kwenda huku Madina ni mbali, na kijana moja mkafiri lakini mwaminifu anaitwa Abdullah ibn Uraiq al-Laythi. Wakasema, kamwambia tunakupatia ujira, kana hizo ngamia mbili, sisi tunaenda kujificha mahali inaitwa Gharu Thawr. Kuna bango inaitwa Thawr, Gharu Thawr kule Jabal Nur sahihi, tutajificha huku kama kilomita 5 hivi kwa mji wa Maka. Sisi tutajificha huko, kana hizo ngamia, baada ya siku 3 tutatupata hapo hapo. Siku hiyo hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya hiyo mpango, akaenda kwake akilala huko, akaita Ali ibn Abi Talib kijana wa ami yake alale hapo kwa kitanda chake. Walipofika wakati wa kutoka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Ali akae hapo hapo kwa kitanda chake, ili hawa makafiri wasidhania ya kwamba Mtume Muhammad hayuko. Akakaa hapo na akamwamrisha asubuhi afikishe ile vitu zote tumewahi kuchukua watu, rudisha amana ya watu baadaye. Mtume sallallahu akatoka, hawa Waarabu wakiwa na mapanga wakizingira nyumbani kwake, akisoma waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum wa hum la yubsirun. Wote wakakuwa kipofu, wakasikia, wakazirai kulala usingizi. Akapita hapo bila shida yoyote. Nuqtatu rabi'a ibadallah, alkhatwa rabi'a talabu Quraysh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi hawa Makureshi wanafikiria Muhammad amekatwa katwa. Alipokuja hayuko, kijana Ali bin Abi Talib ndo analala hapa. Wakaona ghadhabu ile mbaya, wakisikia vibaya sana. Kwa nini huyu jamaa ameweza kutoroka na tulimpangia hivyo? Wakasema makuta, wakaita watu wote wakuje, lazima Muhammad na Abubakar ipatikane, na mwenye ataweza kutuonyesha wakiwa hai au maiti, tutampa ngamia 100 kwa fidia, kuwa ujira. Kila mtu ameanza kutafuta mali. Hawa Makureshi wakubwa kubwa wameelekea nyumba ya Abubakar radhiallahu anhu wa arda, wakabisha mlango. Asma bintu Abi Bakar akatokelezea, akafungua mlango, akauliza, ako wapi Muhammad? Ako wapi Abubakar? Asma anatuambia, nikamwambia la adri wallahi aina abi, sijui wallahi baba wangu ako wapi. Huyu Abu Jahl lain alikuwa hapo, Abu Jahl bin Hisham au alikuwa miongoni mwa watu, akainua mkono wake akampiga Asma kwa makofi mpaka ile urembo ilikuwa masikio yake ikatoka huko ikaanguka huko. Fikiria hali msichana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa anampiga makofi. Kisha wakatoroka wakaenda. Baada ya hapo wakaenda kufuatafuatana, wakafika pale papango wa Gharu Thawr, wakajaribu kahali ilhali hata wakiangalia chini, lau wangetazama chini wangeweza kumwona. Abubakar akawaona, akasema Rasulullah, ndio hawa sasa wametushika. Abubakar amelia machozi, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah ako pamoja na sisi.
Wakaenda bila kuwadhuru. Khuruju Nabii sallallahu alaihi wasallam, nukta ya tano, hatua ya tano ni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwa hiyo shimo na Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardhah. Baada ya siku tatu na kutafuta Quraysh kidogo imepungua, wametoroka. Na kijana wake Abdullahi, Abu Bakar kijana wake anaitwa Abdullahi, alikuwa anawaletea habari wa Quraysh kila jioni akijificha, na Asma bintu Abi Bakar radhiallahu anha akiwa anawaletea maji na chakula kidogo usiku akijificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka akielekea Madina. Hapo kwa barabarani kuna jamaa mmoja anaitwa Suraka ibn Malik, akapata fununu ya kwamba Muhammad na sahibu wake wanapita huku, akajaribu kuwafata ili wamuue. Wakapatana na wao kwa njia na hakuwezana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimlaani, alimpatia dua alayhi, akashinda mpaka farasi yake imeingia chini mara tatu. Kisa ni ndefu, hatutawezana, lakini napitia tu. Huyu Suraka ibn Malik amerudi bila kufanya chochote. Jambo la mwisho, hatua ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam an-nuzulu bi Quba, alifika Quba. Hapo Quba alifika Quba Rabiul Awwal, yawm thani min Rabiul Awwal, siku ya pili mwezi wa Rabiul Awwal. Kuna tarehe nyingine inasema 5, 6, 7, labda kidogo kidogo tarehe zinapitana. Siku 30 ya mwezi wa Septemba mwaka 623, 22. Hapo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Quba, akakaa huko akapumzika, ndio akajenga msikiti wa Quba, akabaki hapo siku 22. Kuna riwaya zingine zinasema kidogo kuliko hapo. Hii ndio tarehe ya Islamu ya kwanza iliandikiwa. Ibadallah, kuna durus na ibada. Sisi kuna mafunzo, sisi Waislamu tuko na mafunzo, tunafaa kutujifunze kwa sira ya kwa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, tawakkulu ala Allah wa nasr, kujiweka Allah subhanahu wa ta'ala mbele, ndio ataweza kuwanusuru waja wake. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Thaniyan, al-akhdhu bil asbab ibadallah. Jambo la pili, kukuwa na sababu, kujipanga kisawasawa, leta sababu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitayarisha ngamia yake na kijana wa kumpeleka huku akamlipa pia. Jambo la tatu, sarau baina alhaqi walbatil mustamirun daimun qadim. Kupigana haki na batil ni jambo la kitambo na mpaka sasa itaendelea. Ndio maana mnaona kina Palestina na Waislamu wote wanaangamizwa kila mahali. Haki na batil wanakuanga tu mapigano, ila qiyam saa itaendelea hivyo. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Jambo la nne, makru khusumi da'wa bidu'at, wale wa duat na wale ambao wanawaita wanakuanga na mpangano kwa kupiga, kwa kuweka habsi nini, kuwafunga, kuwafurusha na kadhalika. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuk. Jambo la tano, jawazu istimal alkafir almamun, kuna uwezekano na inakubaliwa kutumia mtu ambaye mkafiri lakini ni mwaminifu kabisa. Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar wakatumia Abdullah ibn Urayqit na hakuwa Muislamu. Jambo la sita, dauru almar'ati fil hijra. Mara msichana amesaidia. Asma alikuwa anajua babake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walienda pamoja, ameficha, asema la adri wallahi, sijui, na alikuwa anawapatia chakula bado na maji na anajua mahali wanajificha. Jambo la saba, sunnatu tadarruj. Ni tadarruj, kufanya mpango pole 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 pole, ni sunna.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaenda Madina, kuna watu wa Ansari walikujia hapo Maka mara tatu. Mara ya kwanza amemfundisha Uislamu polepole ili wapende dini. Mara ya pili akawaonyesha ibada, akawafundisha ibada na fadhailul akhlaq na akhlaq nzuri. Mara ya tatu ndio akawafanya bai'a, akakubaliana ili wawe na wakuwe na yeye kwa hali na mali. Jambo la nane, hijratu tadhiya adhima fi sabilillah. Hijra ni kujitoa kabisa, si jambo la raha. Wa hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.